Siku zote. Ulishagundua ni kitu gani umebadilishiwa? Kama hujaliandika vizuri, unaniambia. Katika maisha yako unayoishi siku zote, ulishagundua ni kitu gani umebadilishiwa? Haleluya! Nipende kukwambia mpendwa, kijana, binti, baba, mama, kuna maisha unayoyaishi ukustahili kuyaishi. Kuna maisha unayoishi ulistahili kuyaishi, lakini watu walio wengi hawajagundua kwamba mimi maisha ninayoishi siyo ya kwangu, labda yamebadilishwa. Siku ile niliwaambia kidogo niguse Ijumaa, nikasema hivi, wakati Suleimani anamwendea Mungu, Suleimani akuomba utajiri. Suleimani aliomba awe na busara na hekima pamoja, haleluya, na kuwa na mambo mengi, lakini Suleimani hakuomba utajiri wala hakuomba kuishi maisha marefu. Bwana atusaidie. Na baada ya Suleimani kuomba vitu hivyo, Mungu alimpelekea mtihani. Tulizungumza juu ya habari ya wale makahaba. Sasa inawezekana unaishi, lakini kuna mambo ambayo hukutakiwa kuishi kwa hayo. Inawezekana kuna mambo libadilishwa katika maisha yako. Kuna mambo, kuna watu wengine labda walikutupia mambo mabaya ili waharibu maisha yako yaliyokuwa mazuri. Inawezekana kuna watu wengine waliharibu maisha yako ukiwa mwanafunzi au ukiwa mtoto. Kuna wengine wameharibu labda maisha yako ukiwa mkubwa. Kuna wengine wameharibu maisha yako ulipopata pesa ili ukose nafasi ya kuzitumia hizo pesa. Bwana atusaidie. Inawezekana maisha yako yalibadilishwa. Ili somo ni zuri mno, ikiwezekana rekodi hata ukiwa kitandani wewe unalisikiliza, unasema kwa kweli hii ni njia ambayo Bwana inabidi anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasoma katika kitabu cha Wafalme sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka wa 22, mstari 6 tu. 16 mpaka 22. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wake ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele za mfalme. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uzima na Baba yetu, ninavunja na kuharibu kila ngome zote za adui. Neno hili ni neema Hata siku ya leo Baba, tujalie tufike mwisho wa neno hili, utusaidie Bwana, utupe nguvu, usituache Bwana wala kutupungukia. Neema yako itufunike na baraka zako ni katika jina la Yesu aliye hai. Tuseme amen. Mnanisikia huko nyuma? Nimesema katika maisha yako unavyoishi siku zote, ulishagundua ni kitu gani umebadilishiwa? Haleluya! Wakati Suleimani amekwenda kule Gibeon akiwa amelala usingizini, Bwana alikutana naye akamwambia, Suleimani, omba jambo lolote nitakupa. Omba jambo lolote nitakupa. Biblia inasema Suleimani aliomba apewe hekima ya kuwa, sio hekima, apewe. Wangapi mnakumbuka? Alipewa kuwaamua watu wote, alafu akaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba afanyeje? Wale mliokuwepo, hiyo ni historia, sio somo hili. Ili lazima upate background ya somo hili. Tulisema alifanyaje jamani? Iko shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamtokea Suleimani wakati wa usiku, tulisema aliomba mambo mangapi? Aliomba moyo wa adili kuwahudumia watu wa Mungu, akaomba apewe kupambanua mema na mabaya. Si ndivyo tulivyosema? Moyo wa adili, apewe kupambanua mema na mabaya. Bwana atusaidie sana. Mungu akamsikiliza Suleimani, akamwambia maneno haya yafuatayo kwamba ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri, wala ukutaka roho za adui wako ziangamizwe. Mungu akamtokea Suleimani. Wakati Mungu anamtokea Suleimani, ikabidi Mungu ampe hekima na busara. Alipompa hekima na busara, kilichotokea ni kitu gani? Haleluya! Mungu akampa mtihani Suleimani. Tulisema ndio somo hili, ni somo lingine tofauti na Ijumaa. Tukasema hivi, Suleimani baada ya kuwa ameomba hekima, busara na mambo mengine na kuamua watu, wakatokea wanawake wawili makahaba. Au wanawake wawili makahaba, wote walikuwa na mimba. Wakati wakiwa mimba, akatangulia mmoja kujifungua, na wote walikuwa wanakaa nyumba moja, wanaishi pamoja, wanalala chumba kimoja. Akatokea mwingine kujifungua. Baada ya kupita siku tatu, akajifungua na kahaba mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Baadaye huyu mama ambaye alitangulia kujifungua na huyu akajifungua baada ya siku tatu, wakiwa wamelala usingizi, huyu mama mwingine kahaba mmoja, mtoto wake akamlalia, na baada ya kumlalia akafa wakati wa usiku. Sasa huyu aliyemlalia mtoto akafa, akamtazama kahaba mwenzake waliokuwa wamelala naye, mtoto wake anapumua, lakini huyo kahaba wa pili ana usingizi mzito. Ikabidi huyu mama aliyefiwa na mtoto wake, aliyemlalia mtoto wake, akamchukua mtoto wake aliyekufa akampeleka kifuani kwa yule mama ambaye mtoto wake yuko hai, akambeba yule mtoto wa yule mama aliye hai, akaja akamlaza kwake. Haleluya! Na uelewe huyu mama alivyokuwa na usingizi mzito. Biblia inasema huyu mama alikaa na yule mtoto ambaye amekufa bila kujua mpaka asubuhi alipoamua kwenda kumnyonyesha, akakuta yule mtoto wake amekufa. Lakini alipomtazama sana sana, Akaona hii sura sio ya mtoto wake. Bwana atusaidie. Haleluya. Ndipo akaamua kumwambia Bwana, hapana, wewe mtoto wako ndiye aliyekufa. Huyu akasema mimi aliyekufa sio wa kwangu, ni wa kwako, ambaye hajafa ni wa kwangu. Wafanyeje? Haleluya. Waliokuwepo Ijumaa niliwaambia, hudhurieni vipindi vya Ijumaa, mtapata mafundisho mazuri. Usikae nyumbani, kama unafanya kazi zako binafsi, njoo kanisani. Ni hivi, kitu chochote chaweza kukupata Mungu akiamua. Wala usijali mabiashara yako, wala usijali sijui nina biashara hii itaniingizia hela, lakini kama uko chini ya mtu basi hauna namna. Lakini unajiendesha mwenyewe, una uwezo wa kufungua duka mwenyewe, una uwezo wa kupeleka miwa sokoni. Njoo kwenye ibada ya Mungu, msipuuze. Mimi ninasema, lakini Mungu anasema na nyinyi. Msipuuze. Upuuzi unaleta mambo mabaya, unaleta mambo mengi. Ndipo hawa watu wako wawili, nani muamuzi kati yao atakayempa haki mwingine kwamba mtoto aliye hai ni wa kwako na mtoto aliyekufa ni wa huyu? Neema na busara za Mungu, haleluya, ndipo zilitumika. Mawazo yakaingia kwa wanawake wale, wakasema tunaye mfalme Suleimani, hebu twende kwake akatuamue. Haleluya. Wakaondoka wakaanza kueleza kama nilivyoeleza. Ashukuriwe Jehova kwa sababu tayari ndiye mtihani wake wa kwanza wa Suleimani aliyopewa na Mungu wakati amepewa hekima na busara. Wakaanza kueleza, ndipo Suleimani akazungumza maneno haya, huwa nayapenda sana. Akasema kila mmoja anasema mtoto ni wake. Haleluya. Hata ukiwauliza kanisani kwamba ni nani aliyechafua ukuta huu, hakuna atakayesema ni mimi, maana anaogopa adhabu. Hata ukimuuliza mtoto wako ni nani aliyejisaidia hapa, anakuambia mimi sijui na mimi nimeyakuta, kwa sababu anaogopa adhabu. Walipofika mbele za mfalme wakaeleza, mfalme alikuwa na busara hii, akawaambia nileteeni upanga, leta huyo mtoto ambaye yuko hai, na mimi nimkate vipande vingapi? Viwili, nikupe wewe na yule. Haleluya. Yule ambaye mtoto wake amekufa anasema mimi nafurahi tumkate, kateni. Yule mama mwenye busara ambaye ni mtoto wake, sema amen, akasema mimi sitaki mtoto huyo akatwe, mpe huyo mama huyo mtoto. Haleluya. Ule mtihani wa Suleimani, yule mama aliyesema mbele, Suleimani akapata jibu bila kuhangaika, akasema huyu anayesema tumkate mtoto huyu sio wa kwake, huyu anayesema mpe huyo, huyo ndiye mtoto wake, na ndivyo itakavyokuwa. Sema amen. Huko mbinguni ndivyo itakavyokuwa. Yesu anakuja kulichukua kanisa, atakuuliza haleluya, ukuiba wewe, ukumsingizia fulani, sio mimi. Atasema hautaziingia falme za mbinguni. Haleluya. Nilikuwa nasema na watu nawaambia hivi, sisi wote mnajifanya wajanja, hakuna mjanja hata huyu. Ujanja uko kwa Yesu. Unadanganya mapato yako, unadanganya biashara zako, unadanganya. Yuko Mungu anapojua atakuzuia siku hiyo kwamba ulikula, ulinunua magari, ulivaa, lakini ukufanya yaliyo ya kwangu, nenda jehanamu. Yule mama akashangaa, na Israeli wote wakasema hakika huyu ni Mungu, kwa sababu Suleimani aliamua. Sasa tunarudi kwenye somo lako, nilikuwa nakupa background. Ni kitu gani umebadilishiwa? Huyu mwanamke alisema mimi mtoto wangu amebadilishwa, nikaletewa mtoto aliyekufa. Inawezekana wewe katika maisha yako hiyo akili ulio nayo sio ya kwako, ilibadilishwa, ukaletewa akili mbovu, ikapelekwa akili iliyo njema. Inawezekana hata watoto wako wanapata shida, hakuna ajira, hakuna kitu chochote, kwa sababu inawezekana yuko ndugu yako wa karibu, yuko shangazi yako, yuko mjomba yako, yuko Rafiki yako amekubadilishia ile ambayo utakiwa kuwa nayo, wewe hauna, lakini maarifa ya kusema nimebadilishiwa huwezi ukayajua. Haleluya. Kuna watu wanaishi na maisha ya watu. Wapo watu wanayaishi maisha yako. Wapo watu wanapata mali kwa sababu ya maisha yako. Wako watu ambao wamejiungamanisha pamoja na wewe, lakini wewe unabaki kuwa maskini, wengine wanakuwa na watajiri. Leo ni uamuzi kwamba wale waliokubadilishia maisha yakawa ya ajabu, leo maisha yako yanatakiwa yarudi, yawe mbele, usonge mbele, milango ifunguliwe, mafahamu wako ifunguliwe, biashara zako zifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, shida yako ifunguliwe, afya yako iwe nzima, ili tuone. Haleluya. Tunamwendea mfalme wetu, tunamwendea Mungu wetu. Kipindi kile wakina mama wale, mfalme wao alikuwa Suleimani, lakini sisi mfalme wetu sio askofu, sio mchungaji, mfalme wetu ni Yesu Kristo. Tumpelekee shida zetu, tumwambie mimi nimeshindwa kuolewa, Mungu wangu, naomba unibadilishie, unipe haki yangu ili nipate mchumba, nipate mwanaume wa kunioa, nipate elimu ya nifanye mambo yangu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja hapa simuoni, aliingia kazini. Nataka niwashauri. Aliingia kazini, alikuwa anapigwa vita kazini kila wakati, mimi nahangaika, namuombea hata kwenye simu. Wamemfukuza kazini, akasema mchungaji, nimefukuzwa kazini, kama utakuwepo utanyosha mkono, lakini simuoni, maana sura yake naifahamu. Wakampiga vita kazini, milango ikafunguliwa, tukaomba Mungu, nikamwambia nenda kazini ukajionyesha. Hata anasema hata bosi hanitaki. Akaenda kwa bosi wake, alipofika nikamwambia wakati unaongea naye mwambie Yesu tenda muujiza, Yesu tenda muujiza. Alipoingia kwa bosi wake akamwambia, kwanza nashukuru umekuja, unajua ulikuwa unapigwa vita na wafanyakazi wenzako. Yule binti akashangaa, akatuma message akasema, mchungaji, nimerudishwa kazini, nataka niwaambie usijivune wala usitegemee pesa ulionayo kwamba inaweza ikakupa msaada wakati umeingia kwenye shida. Yesu pekee yake ndiye angekusaidia, ndiye anakusaidia. Uwe na mali ya pesa, lakini kuna sehemu zingine utakwama. Haleluya! Wale waliokuwa kwenye ndege wangetoa madola yao, wangetoa bidhaa yao, wakasema tusaidieni, lakini walikwama tu. Matokeo yake wanakwenda kuokolewa na mtu ambaye hajawahi kupanda ndege, hajawahi kugusa kitu chochote, mwani kadagaa tu. Kwani marubani Bukoba hawakuwepo? Walisogea pale kitu kidogo, akaingia kazini. Kanisa likawa kama kituo cha polisi. Anapita saa nyingine akimwona mchungaji, akimwona kama hapa na deshi kama amejikwaa, kumbe anaacha mchungaji apite. Haleluya! Siku moja na saa asiyoijua, bosi akamwambia huna kazi. Anipigia simu, nimekwama, maombi, maombi, maombi ya nini? Nimerudi ile tabia ya zamani. Nikamwambia kitu cha kwanza, Bwana alipokurudisha kazini ukumshukuru Mungu. Kitu cha pili, umekuwa unaona kazi ni muhimu kuliko ibada za Mungu. Mimi sitaomba, sitaomba, siwezi nikawa namtania Mungu kama shemeji yangu au jirani yangu. Mungu ni Mungu tu, lazima aogopwe, lazima tumwogope Mungu. Nikamwambia sitaweza. Jana ameandika message kwa hapa, jamani, naning'inia shimoni, ninginia, ninginia. Wakati haujaninginia shimoni ulikuwa unasubiri nini? Maisha tulio nayo, kuna kitu umebadilishiwa. Haukuwa hivi zamani, haukuwa hivi, ulikuwa unatembea, huu mwili wako haukuwa hivyo, maisha yako ya Kikristo hayakuwa hivyo. Kuna kitu umebadilishiwa kila wakati. Saa nyingine unakutana, kuna mtu mmoja aliamka nyumbani anatembea, alipokaribia Akaona kama kuna watu wanamzonga, akaona kuna watu wanamvuta, akasimama akaanza kukemea. Alipoanza kukemea akaanguka. Alipoanguka akasema, Mungu wangu nisaidie. Mungu akasema, mimi sio Mungu wako, tafuta Mungu mwingine tofauti na mimi. Mungu umeniacha. Mungu umeniacha. Mungu waachi mtu, ila huwa anafundisha watu adabu. Lazima kufundisha. Umebadilishiwa kitu gani au kuwa hivyo? Ulikuwa unahudhuria ibada, ulikuwa unaimba, ulikuwa mtu safi, lakini sasa umebadilika. Kuna kitu kimebadilishwa. Yule mama alishtuka, yule mama alishtuka asubuhi kabla anataka kunyonyesha mtoto wake, anaona kitu tofauti, akagundua amebadilishiwa mtoto. Wewe gundua ni kitu gani umebadilishiwa. Akili yako iko sawa? Mawazo yako yako sawa? Maana hizi ibada, maana ya mahudhurio ni mahudhurio ya Mungu, wala sio ya mtu yoyote. Mungu anatakiwa akufundishe wewe. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Wale makahaba walipopewa yule mtoto, Suleimani hakuwa na haja kusema kitu kingine. Alimchukua yule mtoto akamwambia, wewe mama uliyesema nimpe yule, huyu mtoto ndio wa kwako. Wewe unaye ndani mtoto wako sio wa kwako, nenda zako. Ndivyo Mungu alivyo. Hata nyamaza, fanya yako yote, matokeo yake ni hapa. Fanya yote, fanya yote, maisha yako yawe mazuri kupita kawaida. Utakula vizuri, utakuwa na nafasi nzuri, utaheshimika sana, utakuwa na vitu, ukosi kitu. Lakini maisha yako hayo sio vitu. Maisha yako yako kwa Yesu. Mkaguzi wako ni Yesu, anayekusimamia ni Yesu, anayetaka maisha yako yasiwe mabaya ni Yesu. Kuna watu wengine wanapokuwa na mali, kuna watu wengine wanapokuwa na sura nzuri, kuna watu wengine wanapokuwa wasichana, wanapokuwa wavulana vijana, wanafikiri kwamba hawatazeeka wala Yesu hayupo. Nataka nikutaarifu, walioko kwa Yesu wana matumaini makubwa ya kuishi katika maisha mazuri duniani mara zaidi na mbinguni. Haya maisha unayoyaona hayako hivyo. Tajiri mmoja, Bwana asifiwe sana. Mimi wanapenda kuongea na watu wote, ndio maana najiitaga simple pastor, tough in action. Naongea na kila mtu aina yoyote, na watu wanaleta maisha yao, mchungaji nisaidie hapa. Na kuna tajiri mmoja niliongea naye, ana mali nyingi, ana vitu vingi, lakini halali usingizi. Haleluya. Nalogwa uko wapi? Huyu mama ni shahidi. Siku ile mlikuja nyumbani, au sio wewe? Siku ile nilikwambia, sikwambia utalala kuliko siku zote za maisha yako ambavyo ulikuwa upate usingizi. Akulala siku hiyo. Nafikiri walikuja kukuamsha wewe. Sasa kweli utalala. Haya mausingizi umeyakosa siku zote utayalipiza. Sasa hivi si unalala? Sasa wale walio ungeenda kwa waganga wakafanyaje wakakupa dawa ungelala. Bwana asifiwe. Yesu yupo, uje kwa imani. Na ukipeleka mtoto wako unamleta hapa uamini, hawezi kupona. Amini. Watu wamechafua maisha ya watu. Haleluya. Kuna baba mmoja alikuwa tajiri. Namkumbuka alikuwa kama chumpa pale, wale wanaoelewa Bukoba, Kamirabara pale. Huyo alikuwa anaitwa Alika. Sijui kama hao walimuona, sijui mnasikiaga historia. Yule baba alikuwa anafanya biashara, anauza, watu wanajipanga misururu. Saa nyingine anasema jamani, mtakuja kesho, nimechoka. Watu wanasema ana dawa, kumbe alikuwa hana dawa, ana kauli ya biashara. Alafu mtu akinunua kitu anampa na kabarashishi, hebu beba na jojo hiyo, beba na ka t-shirt yako. Sasa wanaambukizana, bwana kwa Alika pale, wewe nenda kwa Alika. Anakubali. Mwingine akafika akapewa kitambaa, akasema hatutaacha kuja hapa. Bwana Yesu atusaidie. Wakaenda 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 hivyo, ikafika mwisho sasa akajisahau. Haleluya.
Mali yake yote ikaisha. Iliisha kwa sababu gani? Alifikiri maisha yake bila kuyapeleka kwa Yesu. Mwambie ndugu zenu, nasema waambieni ndugu, mali pasipo Yesu hata angekuwa trillionaire zitaisha, hata angeishi miaka 100 zitaisha. Bwana Yesu atusaidie. Kitu gani kilimaliza mali yake? Ghafla akapata upofu. Na uelewe, hakuna ugonjwa mbaya kama upofu. Heri ya ukimwi kuliko upofu, heri ya sukari, heri ya presha, heri ya mambo mengine kuliko upofu. Maana upofu utapelekwa sehemu hata usiyoijua. Haleluya! Na ndiyo maana unamuona hata yule kijana aliyezaliwa kipofu kutoka tumboni mwa mama yake, alipopata kuona, wanamuuliza maswali, ni wewe ni nani aliyekufanya kuwa kipofu? Au baba zako alikuwa ametenda dhambi? Au mama zako alikuwa ametenda dhambi? Yeye anajibu moja, anasema mimi ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa naona, mambo mengine mimi sijui. Waambie watu, utajiri, umaskini mimi sijui, nilikuwa mwenye dhambi, Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa, mengine sijui. Sema amen, haleluya. Yule baba mali zake zote zikabebwa, mali zote zikaenda, analetewa, anaambiwa shika 20,000, kumbe ameletewa shilingi 2,000. Akaishi. Unamkumbuka Bartolomayo kipofu pale njiani, watu wanamzuia, anasema mwana wa Mungu nirehemu, usije ukajidai. Bwana akikupa upofu utayakosa mambo yote. Ulikuwa unaendesha pikipiki hautaiendesha, ulikuwa unachoma nyama hautazichoma, ulikuwa unauza duka hautauza, ulikuwa unauza mchicha hautauza, ise hautauza, kwa sababu unalinga macho yanaona kila kitu. Umuombe Mungu akupe macho ya kuona, utaviona. Tunalinga tu, utaenda ibadani Jumapili na wewe umeweka kakisebengo eti una kakitambi kabandia, taenda Jumapili tu. Macho haya kipofuka, utafanya kazi yoyote. Hata ofisini watakufukuza, hata mme wako anaweza akakukataa, hata mke wako anaweza akakukataa. Maana unaweza ukawatuma maji wakakuletea konyagi, unaweza ukawatuma nguo wakakuletea gunia. Haya macho, tumuombe Mungu tuwe na macho ya kuona. Haleluya! Heri mtu akakosa mkono kuliko kukosa macho. Haleluya! Wewe unajilingia tu ibada twao, mimi nitakwenda baadaye. Sawa, Bwana bado anakuteba teba, aliyekuteba. Bwana atusaidie. Ni kasi. Yule baba nakumbuka nilikwenda pale Kamachuni siku ya mnada, nikafika pale nikamkuta Alika, macho yote hayaoni. Nikauliza, mnauzaje hapo tule tu jacket? Anasema waulize hao wakuonyeshe, mimi sioni majaketi, sijui yako upande gani. Kijana ananionyesha mfanyakazi, ananionyesha aha, hili jacket. Nikamuuliza shilingi ngapi? Kipindi hicho ilikuwa inauzwa 2000, shilingi 2000. Nikamwambia mimi na 1500 hatuuzi hivyo. Nikaondoka. Nikauliza, hivi Ali kalisha kuwa kipofu? Akasema ni siku nyingi sana, lakini alipokuwa bado anaona alikuwa na uwezo wa kumfukuza mtu yoyote. Alipokuwa anaona alikuwa na uwezo wa kuhamisha, lakini sasa ana nafasi. Yule aliyekuwa na mdharau kwamba ni mfanyakazi wake ndiye amekuwa kiongozi wake. Mwenye mali anamsikiliza huyu mwenye macho. Leo Bwana asifiwe sana. Leo watu hawajui kwamba maisha yao yamebadilishwa. Leo watu wengine hawajui kwamba ulikuwa ustahili kuwa mgonjwa, umepata ugonjwa huu labda kwa kuonewa. Ulikuwa ustahili kuwa maskini, umepata umaskini wako kwa kuonewa. Ulikuwa ustahili kuwa hivyo ulivyo, unaenda hapo narudi hivi, kumbe labda ulibadilishiwa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliwaambia hivi, nakumbuka mwaka 73, wengi hamjazaliwa hapa.
73, nakumbuka 73 nikiwa nyumbani, nilikuwa nimetoka, mnafahamu mwani, wale wa Bukoba mnafahamu urure mwani, kani urure mwani. Nilipoingia ndani nikasikia kama kuna kitu kimenipiga hapa pa. Nini? Dakika sikuzijua, sikujitambua. Nilikuja kujitambua niko Ndorage Hospital. Nimeongezwa damu, maji, huku nalia mirija. Nikawa natazama watu, nilipoisha ile damu kuongezwa na maji kuongezwa, maneno niliyokuwa nayatamka sikujua. Nipe kabati yangu wakati sijawahi kununua kabati. Nipe ile baisikeli yangu wakati hata tairi ya baisikeli sina. Unasemaje? Niwalipe mishahara shilingi ngapi? Nagusa huku hakuna hata 100 itataka kulipa watu mishahara wakati sijawaajiri. Unajidai tu na tu mshahara kwa wiki mbili huko. Unajidai tu na pesa ambayo sio ya kwako Mungu amekukabidhi. Wale ambao kuwepo nikwambia hivi, fedha, ungekuwa na fedha ndio mali ya Mungu, lakini pesa, wenye fedha hawafilisiki, wanaofilisika ni wenye pesa. Kwa sababu pesa sio mali ya Mungu. Uamini leo, pesa sio mali ya Mungu. Mali ya Mungu ni fedha, sio pesa. Na ndio maana aliwauliza wale watu, hebu tuonyeshe hiyo dinari. Walisema ina picha ya nani? Kaisari. Akasema mpeni Kaisari vilivyo vyake, kwa sababu hii pesa ina picha ya Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Wewe ukipata kama 500 bega linapanda, ibada uzitaki. Ikiisha unasema tumuombe Mungu. Mchungaji nikwambie kitu, Yesu anarudi. Kwa kuwa umeishiwa, ndio umemjua Yesu anarudi. Zungumza Yesu wakati bado una mali. Bwana atusaidie. Watu wengi mmejikusanyia mali. Nataka niwaambie, mimi sina injili ya kubabaisha ya kumwe. Nataka niwaambie, kusanya mali zako, jaza vyumba vyote, fanya kila kitu. Kama mali yako haigusi Yesu, ni kazi bure. Haleluya! Wale makahaba, nisikilize, wale makahaba hawakumwendea wale watu waliozaa nao, hawakumjua wala baba zao wala mama zao. Walimtafuta mtu mwenye hekima ili awasaidie, na ndivyo alivyowasaidia Suleimani. Wewe jidai, fanya unayoyafanya, lakini dunia inakwisha na mambo yake yote, lakini neno la Bwana halitaisha milele, litaendelea kuponya, litaendelea kuokoa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tukiwa Kahama pale, Bwana asifiwe sana. Tukiwa Kahama, mama mmoja wa huko Runzewe huko akaja akasema, ni watumishi wangapi hapa ambao leo mchana hamtegemei kupata chakula? Watu wakanyosha mikono. Wewe nikwambie, tumekaa kule na watumishi wa Mungu, mtu akwenda na shuka, amekosa pa kulala, ukoti tu ndio shuka yake. Asubuhi na hivi ubaridi, watu wanatetemeka. Ukimwangalia anasema basi Bwana, hebu twende nyumbani. Yule mama akasema, naomba nyie mnaopika chakula, maana walikuwa wanapika pale wengine chakula kanisani wanauza. Akasema nyie mnaopika chakula, hebu hesabu hao watumishi wa Mungu alafu wapeni chakula. Wakahesabiwa wakapewa. Akasema naomba wale wachungaji ambao hamna pa kulala. Wakanyosha. Akasema jioni nitawapeleka kwenye hostel, kuna inaitwa Sumini Girls huko mbele huko. Nitawapeleka pale, kuna vitanda nimevipata vitanda 20 vya double decker. Kalala. Hivi unategemea kilio cha hawa watumishi wa Mungu kwa huyo mama ataachwa? Mungu atamuongezea miaka bila kupenda yeye mwenyewe. Mungu atambariki bila kupenda mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Lakini wewe mtu wa Mungu uliye kamili, fuata maneno ya Mungu. Hivi vinapita, vinapita. Haleluya, vinapita. Mali zinapita, tabu zinapita, shida zinapita, kweli haipiti, maana itakuweka uwe huru. Mkumbuke Mungu, mheshimu, mheshimu Mungu. Haleluya. Huwa nawaambia hivi, kama utoi zaka tegemea kwenda jehanamu. Wangapi walimsikia katibu mkuu anaongea habari ya zaka?
Wangapi mlisikia? Ameongea sema uwe mchungaji, uwe askofu, alafu mkawaambia na washirika wenu au ni moto wa jehanamu hao wasiotoa zaka zao. Uwe askofu uko hapa, uwe mchungaji uko hapa, uwe nani uko, utoi zaka ni jehanamu, wala milango yako haitafunguliwa. Inaweza ikafunguliwa ukapata magari, ikafunguliwa ukapata vitu vingi na zaka utoaji, lakini una nafasi katika ufalme wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Cha kujivunia, jina lako liwe katika kitabu cha Mungu, sio mali zako. Jina lako, hata kama hauna nguo, hata kama hauna mali, jina lako likiwepo, hata kama unazo mali, lakini jina lako liko kwenye kitabu cha mbinguni, utapata nafsi yako, utapata raha yako. Haleluya, usijidanganye. Nikamsikiliza. Baada ya hotuba zikatolewa zile karatasi. Nimeisoma. Imejaa nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Wewe umekaa siku zote za maisha yako, hujui ulibadilishiwa, ulikuwa unatoa, ulikuwa unaimba, ulikuwa unaomba, ulikuwa unasalimu watu, utaki. Umebadilishiwa. Utaki. Kuna binti mmoja, yani mimi hii ndege imenisikitisha sana. Kumbe ilikuwa imebeba wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara wa madini. Kuna binti mmoja namfahamu anaitwa Kachwamba, Royce Kachwamba, na mwingine Anita mdogo wake. Wote walikutwa huko Rudishika. Wanafanyaga biashara ya dhahabu, wanaenda Dubai, wanaenda Almasi, wanafanya hivi. Ile ndege haikubeba maskini hata huyo. Watu wenye heshima, sawa. Na walikuwepo wafanyakazi wametoka Dar es Salaam, sio wanakwenda kufanya nini huko? Umesikia mtoto wa Kachembe umle. Kwamba huyu alikuwa anauzaga matikiti maji Dar es Salaam, huyu alikuwa mfanyakazi sio group nini nini, huyu alikuwa mfanyabiashara wa madini ya nini nini Tanzanite, huyu alikuwa ni wote, hata yule rubani. Bwana atusaidie sana. Yule kijana ni wa Ilongero yule. Kwao ni Ilongero, huyo Majaliwa. Kwao ni Ilongero, tarafa ya Kamachumu, na amezaliwa na bado, lakini watu wamezusha. Nataka kukwambia kama unayoyaona yanayotendeka duniani, mbinguni je yatakuwaje? Wewe umejikinai, unaweza ukavamiwa na pepo, unatembea umeamka siku zote ni mzima, ukavamiwa na pepo, na pepo hana usingizi. Pepo anaweza kuingia kwa mtu yoyote amtakaye.